Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nipo hapa kwa ajili ya kukuletea tafsiri ya ndoto, ndoto ambayo watu wengi pia wametaka nifafanue. Wamenipigia simu, wengine wamenitumia message wakiwa wananiuliza ndoto ya aina hiyo hiyo moja. Nikaona ni vizuri niweze kutoa tafsiri hapa ili kila mtu ajifunze, maana ndio lengo ya chaneli yetu hii. Lengo ya chaneli hii ni mtu kupata elimu na aweza kujifunze, ili aweze kujifunza na kujua nini kinachomaanishwa katika ndoto anayoiota. Ndoto ambayo naifafanua hapa ni ndoto ya mtu yoyote unapokuwa umelala kisha ukapata ndoto ya kwamba unajiangalia kwenye kioo. Yaani mtu unaweza ukalala kisha ukaota kwamba upo katika mazingira yoyote, iwe ni ndani ama sehemu yoyote, lakini unaona kwamba wewe ni mtu unayejitazama kwenye kioo. Na hii ndoto haitajalisha kwenye kioo unajiona vipi, mazali tu unajiangalia kwenye kioo, ukae na kujua hiyo ni ishara ambayo ndoto hii ni ndoto si nzuri, ni ishara inayoonyesha kwamba kuna jambo linalofanyika kwako ili uweze kukata tamaa katika jambo unalolifanya. Kwa mtu yoyote ambaye ataota ndoto hii ya kwamba anajiangalia kwenye kioo, akae na kujua kwamba kuna kitu kinachofanyika sehemu fulani na watu fulani wanamfanyia yeye kitu ambacho kitakachomfanya aweze kukata tamaa katika jambo analolifuatilia. Mtu yoyote akiota ndoto hii basi akae na kujua anaweza akakumbwa na jambo la kukata tamaa, ama kuna mambo yake anaweza akapata changamoto ya mambo yake kuharibika. Kupitia jambo hilo kuharibika linaweza likamfanya akate tamaa na kushindwa kufuatilia kabisa mambo ambayo aliyokuwa anayafanya. Na mara nyingi watu wanaoota wamejiangalia kwenye kioo, unakuja kukuta ni watu ambao baadaye wanakumbwa na tabia za kususa. Unakuta yeye akifanyiwa kitu kidogo, hata kama ni kwenye kazi, anasusa kazi yenyewe. Unakuta kama ni mtu ni kwenye mahusiano ama na mahusiano ya kimapenzi, unakuta tu akifanyiwa kitu kidogo anazila, jambo sio jambo, anaondoka nyumbani kwao. Hiyo si jambo la kawaida. Ukiona unakumbwa na hali kama hii, hata ukijaribu kuvuta kumbukumbu zako, utaungana na mimi kwamba ulishawahi kuota unajiangalia kwenye kioo. Kwa hiyo utakapopata ndoto ya kwamba unajitazama kwenye kioo, ukae na kujua hiyo ni ishara inayokuonesha kuna jambo ambalo tayari limefanyika kwako, ambalo jambo hilo ni jambo asili yake inakuwa ni jambo la kichawi, ni jambo ambalo umefanyiwa na watu wamekutupia, ambalo jambo hilo linakuwa linakutia kile kisirani. Kisirani ni kitu ambacho kinakuwa kiko ndani yako, unakuwa unakata tamaa ama unasusa ama unakuwa mara moja tu unaahirisha ahirisha mambo. Unaweza ukajikuta ni mtu unawaza kabisa kwamba biashara hii inaweza ikanifanikisha, ukaanzisha kabisa, lakini baadaye unashangaa tu unakumbwa na kitu kuona hili jambo tena haliwezekani na unakata tamaa, na kama ni biashara unafunga biashara. Au njia nyingine ya kimapenzi, unaweza ukakuta una mpenzi kabisa, mwanzoni amekuvutia, unampenda, unaweza kumtolea hata posa, ukawa unataka kumuoa, unakwenda kumchumbia, unamvalisha pete, lakini baadaye unakuja kukuta unakumbwa na kitu cha kukata tamaa. Kwa hiyo ukianza kuona tu katika nafsi yako unakumbwa na kitu cha kuanzisha vitu na unakata tamaa, unakuwa na mpenzi, baadaye unaona mpenzi huyu unaona katika moyo wako hakufai, unakuwa na kazi, baadaye unapata uvivu usio wa kawaida, unaona kazi hii haikufai, ukaenda kujua hicho kitu sio kitu cha kawaida. Kitu hicho kinaitwa kisirani. Huo ni uchawi ambao umetupiwa, unaitwa kisirani. Na asili ya kitu hichi ukitaka kutupiwa au ukitupiwa, utapata ndoto ya kwamba unajiangalia kwenye kioo. Kwa hiyo ukipata ndoto kama hiyo ya kwamba unajiangalia kwenye kioo, usichukulie hiyo ni jambo la kawaida, ukae na kujua umetupiwa uchawi aina ya kisirani, na ni lazima uweze kupata tafsiri ya ndoto hiyo ili iweze kutambulika, na utapata tafsiri kwa kuweza kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto, ama kumfanyia mawasiliano mtaalamu yoyote ambaye anakuwa ana elimu na karama kama hii ninayoweza kukupa hapa. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza vya kutosha na umeweza kujua kabisa utakapoota ndoto ya kwamba umejiangalia kwenye kioo, unajua kabisa hiyo ni miongoni mwa ndoto mbaya na ni miongoni mwa ndoto inayokuonyesha kwamba kuna watu wamekutupia kisirani, ambacho kisirani hicho kitakuletea changamoto ya kuwa ni mtu mwenye kugairisha mambo, utakuwa ni mtu mwenye kukata tamaa, utakuwa ni mtu mwenye kususa ama kuzira. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, lakini kama unaona ni muhimu, unaweza kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata namna elimu tunavyokuwa tunaziweka katika chaneli hii. Lakini kama unaona kuna lolote unataka kunifanyia mawasiliano yangu ili tuweze kukushauri, uweze kunihadisia ndoto yoyote ili upate tafsiri, unaweza kunitafsiri, ukanitafuatilia kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 au namba yangu ya simu nyingine 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunifuatilia.